Unaota ndoto za misiba, unaota kama kuna msiba umetokea, na mwingine unanisikia, Mungu amekupa neema fulani. Mara nyingi ukiota kama kuna msiba, mtu amekufa, baada ya muda mchache unakuta ni kweli msiba umetokea na mtu ni yule yule au maeneo yale yale ambayo ulikuwa umeotea ndoto. Unawaza nini kilichopo katika ulimwengu wa roho ambacho kinakuonyesha jambo hili, na jambo hili huwa linamaanisha nini? Na mwingine unaota ndoto za misiba, wakati mwingine unaota kama kwenu kuna misiba, unaota kama kwako kuna msiba, mwingine unaota kama kuna sherehe, lakini baada ya muda fulani unasikia taarifa ya msiba kweli. Hii ni roho ya mauti ambayo ipo kwenye maisha yako au ipo kwenye maisha ya familia yako. Lakini kuna siri iliyopo nyuma ya maisha yako. Mtu unayeweza kuota ndoto ya msiba kabla msiba hujatokea, alafu ni kama unaota mazingira ya msiba, unaota kama kuna taarifa fulani ya msiba, alafu unaona baada ya kipindi fulani kweli msiba umetokea. Ujue Mungu amekupa neema, amekupa jicho ambalo halionekani kwenye macho ya kawaida, lakini wewe haufanyii kazi kile kitu. Matokeo yake ni mabaya, kwa sababu ikiwa watu wanakufa, Mungu anakutaarifu au anakutahadharisha kabla ya tukio kutokea, manake wewe unatakiwa kuomba. Kama hujaomba, manake hujasimama sawasawa kwenye nafasi yako. Ikiwa tu umeota ndoto yenye viashiria vya msiba au umeota ndoto kama harusi au sherehe fulani iko kwenu au iko kwako au iko mazingira ulikotoka, manake unataarifiwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna roho ya mauti inatembea, inatafuta malango ili iweze kufanya uharibifu. Kemea. Mungu amekuonyesha, simama kwenye nafasi yako. Wakati mwingine ingia hata kwenye maombi ya kufunga, kemea kabisa, kataa hiyo roho, kataa, kataa kabisa, jitenge na hiyo roho. Ombea huyo mtu ambaye umemuotea ndoto, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake mpaka umesikia amani ndani ya moyo, ndio mambo mengine yaendelee. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema, mnaweza kuona siri za ufalme wa kuzimu, mnaweza mkaona siri za ufalme wa giza, mkaona lakini msielewe. Ukiota ndoto za mtu amekufa kwenye malango yenu au kwa mtu unayemfahamu, unaota ndoto kama uko msibani, ujue kwamba kuna ishara ambayo sio nzuri katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna mtu mwingine unaota ndoto kama wewe umekufa. Hii ni roho ya mauti ambayo imekukamata wewe mwenyewe. Unajiona kama umekufa na uko msibani. Maanake ni roho ya mauti ambayo si mauti ya mpango wa Mungu, ni roho ya kutolewa msukule au ni roho ya kukuletea uharibifu, au wakati mwingine sio mauti ya mwilini, lakini kuna baadhi ya mambo yako yanaweza kafa, au kuna vitu vyako vinaweza vikafa au vikapotea au vikaharibika au kafilisika. Inakutahadharisha jambo hilo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Kemea, kataa, vunja roho ya mauti, haribu mipango ya mauti, kemea kabisa mpango wa mauti wa maisha yako, mpango wa mauti kwa ndugu zako na watu wa familia yako, kemea, haribu katika jina la Yesu, na Mungu atakusaidia. Ikiwa unaota ndoto hizi, usijisifie kwamba niliota, ni kama niliota kabisa, Mungu alishaniambia niliota. Inatakiwa ujisifie baada ya kuomba na kuliepusha jambo hilo, na Mungu akakusaidia ukawa unaepusha mambo haya, Mungu atakutumia katika mengi zaidi. Nataka nikuombee, funika macho yako, tuingie kwenye maombi ya kupinga na kukataa roho ya mauti. Bwana Mungu, tunaenda kila kinyume na kila kazi ya mauti. Ewe adui ambaye umevaa kwenye mwili huu, ewe adui ambaye umevamia malango ya ndoto, ambaye unaleta taarifa za mauti, ewe adui ambaye unaleta uharibifu, ewe adui ambaye unaleta giza, ninakuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mauti kwenye malango, ewe roho ya mauti kwenye familia, ewe roho ya mauti ndani ya mtu huyu, ewe pepo la mauti, ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya mauti, toka, kamatwa, ungua kwa jina la Yesu. Vitisho vya watu waliokufa, unaota watu waliokufa wanakufuatilia, unaota umeunganika nao, unakula nao chakula. Hii ni roho ya mauti, hii ni roho ya mizimu, hii ni roho ya maagano, ili uweze kuifanyia ibada. Na kataa hiyo roho ya giza, na itenga kwenye maisha yako. Roho ya mauti, kula chakula na watu waliokufa, na kutoa kwenye makaburi hayo, na kutoa kuzimu huko, na kutoa kwenye ushirika na wafu. Toka kwa jina la Yesu. Kila ushirika wawe na wafu na utenganisha nawe, na kataa roho ya mauti, na kataa roho ya mauti, na kataa roho ya mauti kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako. Roho ya vitu kufa kufa, mambo kuharibika, ondoka we roho ya mauti, ondoka pepo la mauti, ondoka roho ya hofu, ondoka roho ya mauti, toka chia malango, toka chia malango. Roho ya kaburi, toka we kaburi, toka we joka unayekula watu, unayeweka watu misukule, toka kwa jina la Yesu. Achia fahamu za watu, unayekamata watu, unaanza kuwatumikisha, wanaonekana kama wamekufa, kumbe wapo wanatumikishwa. Na kuita kwa jina la Yesu, ondoka we pepo mchafu, ondoka we roho ya mauti, ungua roho ya vitisho, toka, moto, moto kwa jina la Yesu. Na Kupiga kwa upanga wa Kristo na kupiga kwa upanga wa Yesu. Piga roho ya mauti, piga roho ya mauti, ondoka kwenye mlango wa mtu huyu, ondoka kwenye familia hii, ondoka roho ya giza, vitu vya giza, vitu kulishwa vyakula vya kipepo, vyakula vya watu waliokufa, vyakula vya wachawi. Kamata tumbo lako na vitapisha vyakula hivyo, na tapisha ushirika huo, na tapisha, tapishwa, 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 tapishwa kila ulicholishwa cha kichawi cha watu waliokufa, na kitapisha nyama zao, vyakula vyao, ushirika wao, na uondoa ndani yako. Na piga roho ya giza, na piga roho ya mauti, na piga roho ya mauti, hofu ya mauti, roho za mauti, ondoka roho za mauti, magonjwa ya mauti, chomoka we pepo, kamatwa, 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 na kataa, hutakufa wala hakuna mtu atakayekufa kwenye familia yako kwa mipango ya shetani, kwa mipango ya wachawi, kwa mipango ya nguvu za giza. Na vunja roho ya mauti, vunjika sasa. Hiyo nguvu inapita, nguvu ya Mungu inapita hapo hapo mlipo, hapo hapo ulipo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Naona kuna mtu anafunguliwa. Ulifungwa fahamu, ulifungwa hatua zako, ulifungwa kibali chako, ulifungwa maendeleo yako. Ninakufungua, nafungua kamba za mauti, nafungua kamba za mauti. Hilo shimo walioliandaa, natuma nguvu ya Mungu waingie wenyewe kwa jina la Yesu. Na wazamisha wenyewe, na wazamisha wenyewe, na wazamisha wenyewe. Roho ya mauti, roho ya kaburi, roho ya sanda, roho ya kuzimu, kamatwa, kamatwa, kamatwa. Roho ya giza, hayo majoka unayoyatuma, nasema hilo joka, hilo joka lipigwa kwa jina la Yesu. Viringishwa wewe joka, viringishwa wewe joka, ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, ewe roho ya shetani, roho ya mauti, viringishwa, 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 viringishwa. Ingia kwenye shimo hilo, zikwa mwenyewe, kamatwa mwenyewe, pigwa mwenyewe, pigwa mwenyewe, pigwa mwenyewe, pigwa mwenyewe. Moto, moto, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Unaona nguvu inapita. Kuna mtu unafunguliwa, unasikia kupiga miayo, unasikia kupiga kelele, unasikia kutetemeka. Kuna vitu vinakuachia hivyo, vinakuachia. Unaona kama kuna makelele yanapigwa, unaona kama kuna moto unawaka, unaona kama utoke kwenye sauti hii. Kamatwa, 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 jitie nguvu, jitie nguvu. Kuna vitu vinakuachia hivyo, vinakuachia. Maagano ya giza, maagano ya mauti yaliyokamata huduma yako, yaliyokamata macho yako ya kiroho, yaliyokuwekea uzito wa kuomba, yaliyokuwekea uzito wa hatua zako, moto kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kamatwa, roho ya wafu kamatwa, toka maagano ya wafu, maagano ya mizimu yanayotaka ufanye ibada, yanayotaka urudi kufanya matambiko, hautarudi huko, hautalisishwa chochote. Nakata connection hiyo, nakata muunganiko huo, nakata muunganiko huo. Moto, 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 katika, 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 funguliwa kila kamba, funguliwa kila vifungo kwa jina kuu la Yesu Kristo. Wekwa huru kuanzia sasa. Natabiri uzima ndani yako, natabiri ushindi ndani yako, na kila uliyemuotea amekufa. Natabiri uzima, afya njema, magonjwa yote yaliyokuwa yamejiinua na yakausha na kunyamazisha. Roho ya hofu ya kuzimu, roho ya hofu ya mauti na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Hutakufa bali utaishi, wala hatakufa mtu wa karibu yako, bali ataishi ili asimulie matendo makuu ya Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe na utendewe mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na atazidi kukuhudumia. Unaweza kurudia tena maombi haya, utasikia Mungu anakufungua na utasikia wepesi wa kiroho ukirejea tena katika maisha yako. Unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Lakini wewe unayetamani wasiliane nami moja kwa moja, basi namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp ni namba yangu ya WhatsApp ambayo inaweza kukuleta mpaka mimi nilipo na tukaweza kuwasiliana vizuri nami nikaendelea kukuhudumia. Lakini pia nikutie nguvu, siogope. Unatamani unitafute, nitafute tu, hata kama sijajibu meseji yako kwa wakati. Watu ninaohudumia ni wengi, ninaamini kuna wakati nitajibu meseji yako na nitakuhudumia kwa upekee kama vile ambavyo moyo wako unatamani nikuhudumie. Na wewe ambaye unatamani unifuate zaidi kwa mitandao ya kijamii, TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa, Pastor Godwin Ndelwa. Na kama ulikuwa umenifollow mara ya kwanza, nilitoa taarifa kwamba akaunti ya kwanza ilileta shida. Kwa hiyo tuna akaunti nyingine ambayo ni mpya kabisa. Unaweza ukanifuata na ukasubscribe au ukanifollow ili uwe wa kwanza. Hakikisha umegusa lile neno follow ili kila ninachokituma ukipate. Na kwa njia ya YouTube channel basi andika Maombi ni Dawa, Maombi ni Dawa, alafu subscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Facebook Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.